Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa suala la kwanza limekuja kuulizia masala ya zakatul fitri. Leo tumezungumzia zakatul fitri. Huyu auliza, je, ina maana mtu asipotoa zaka za fitri saumu yake haitatakabaliwi? Nafikiri hadithi iliyokuja kwamba saumu hutundikwa. Kutundikwa ni vipi? Ni kuwa huwa pending mpaka itolewe zaka za fitri. Haijamaanisha haijatakabaliwa, lakini huwa pending, yani haipandi ile saumu yako ile. Ni kama mfano tukwambie huu mzigo hautoweza kuwa discharge mpaka mwanzo uwe na lebo fulani, lebo fulani, kisha ndo ulete kwetu tu discharge. Sasa ile swaumu kutakabaliwa na kutotakabaliwa ni baada ya kutolewa zaka za fitri. Kwanza itolewe zaka za fitri, kisha sasa ile swaumu ndo iende kaangaliwe ni ya kutakabaliwa au si ya kutakabaliwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie swaumu zetu. Fanya bidii wewe ndugu yangu, unao uwezo, toa mwenyewe zaka za fitri, na si nyingi, kilo 2 si nyingi ndugu zangu, si nyingi. Ila nipende kuwatanabahisha wanawake walioko kwenye ndoa na ambao hawajakuwa na nashaza, yani hawajatoka kwenye taa ya mume, msijitie stress, dhiki, mpigie simu mumeo kila saa, umenitolea, umenitolea. Jua wewe tu jukumu lako ni kwa mume wako, wewe hutoulizwa. Wewe somu yako akitoa yeye, somu yako itapanda, asitoe somu yako itapanda. Yeye ndo haipandi mpaka atoweza wote. Mathalan mimi ni mume, somu yangu haipandi, hata nikatoa yangu bado haitopanda. Kuna ya mke wangu, kuna watoto wangu. Sasa watoto wadogo, amezaliwa jana, amezaliwa leo, amezaliwa kesho, siku ya Idi hayakufunga. Ile kwa ajili ya saumu huyo alofunga. Huyu hafungi naye, huyu hafungi, yuatoa kibaba, kile kibaba atoacho kutakabaliwa na kutotakabaliwa mpaka atoe na zaka za fitri. Kwa hiyo zaka za fitri zina umuhimu mkubwa sana katika kuweza kuinyanyua ile amali uliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Zaka za fitri ina umuhimu sana katika kunyanyua zile amali ambazo kwamba wewe ulikizifanya katika mwezi wa Ramadhani. Tusidharau katika zaka za fitri, tutoe. Na katika kutoa zaka za fitri tuhakikishe tumewapa wale waliotajwa kwenye zaka. Jamanini, narudia, yatima hapewi kwa jina la uyatima, mjane hapewi kwa jina la ujane, mgonjwa hapewi kwa jina la mgonjwa. Tahadhari, zaka zako za fitri usimpe mjane kwa jina la kuwa yeye ni mjane. Mwenyezi Mungu ameelezea wenye kufaa kupewa zaka, akatuambia innama sadaqatu lilfuqarai mpaka mwisho wa aya. Zaka hupewa wale maskini, zaka hupewa mafukara, zaka hupewa wenye madeni, zaka hupewa ibnu sabili, zaka hupewa walotoka katika sabilillahi, zaka hupewa wale slaves walioandikiwa kwamba wakilipa kiasi fulani wataatwa huri. Zaka zimeandikiwa wale muallafatu qulubihim, mtu muallafati qulubuhum, wale ambao kwamba ni madhaifu katika imani, wamesilimu juzi juzi au hajasilimu, lakini lao tukimpa yeye tutatarajia naye ni kiongozi katika lile kabila lake, tutatarajia aweze kusilimu, kuona Uislamu haubagui katika kusaidia. Umesaidia hawa watu wa chini ambao ni Waislamu na ule kiongozi wao pia tukampa huyo pia tutampa ikiwa tutarajia kusilimu. Zaka hupewa kadhalika wenye madeni kama nilivyosema, mafukara, maskini, muallafa Wale wenye kulindizwa shingo, yani watumwa walioambiwa na mabwana zao mkileta kima fulani mtakuwa huri. Wenye madeni kwenye sabilillahi, waliotoka kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, walimu wa madrasa, wenye kuelimisha watu mambo yao ya akhira, wenye kufundisha watu dini, haswa walimu wa madrasa, haswa walimu wa madrasa jamanini, haswa walimu wa madrasa jamanini. Kuwaangalia walimu wa madrasa ni muhimu hata kuangalia kitu kingine chochote. Hawa ndio wanaofundisha watu, hawa ndio wanaoelimisha watu, hawa ndio wanaosaidia watu, hawa ndio wanaotoa ujingani watu, na wao ndio wameachwa katika jamii. Na leo mwalimu wa madrasa akionekana na hali nzuri, akionekana na maisha mazuri, akionekana na vaa vizuri, ataanza kudhaniwa na kusingiziwa. Yani kama mwalimu wa madrasa hafai kuvaa kanzu ile iwe na viraka, hafai kuwa na kofia ile iwe imepasuka pasuka, hafai kuwa na gari, hafai kuwa na tena basikili, wacha gari. Hawa wallahi, yule ambaye atasimama kumwangalia mwalimu wa madrasa huyu, sijui malipo yake atakuwa ni kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata nakumbuka juzi nilizungumza kabla kuwekea zawadi mashindano ya watoto wanaoshindana katika Qur'ani, mwanzo tuwekee walimu ambaye kwamba mwanafunzi wake atashinda na yeye apewe zawadi kumshinda ule mwanafunzi, kwa sababu lao si ule mwalimu hangeshinda huyu mtoto. Lakini husahauliwa mwalimu, mtoto akapewa nyumba, mwalimu bado yukaa nyumba ya kupangisha. Mtoto akapewa milioni 4, mwalimu hasipewe hata 400,000. Ni makosa, si haramu, lakini ni makosa. Lao si ule mwalimu, huyu mtoto hangetokea kuwa ni mtoto wa kisawasawa. Ni muhimu sana. Mimi nawapongeza wale waliokuja kwenye mashindano ya Kenya kutoka sijui ni Zanzibar au ni Dar es Salaam, mtoto wao akapewa tikiti, wakapewa na wazazi. Wale wazazi wakasema la, haki ya kwenda ni mwalimu wake, lao si walimu wake, huu mtoto wetu leo hangepata tikiti ya hija. Hawa ndio wazazi wanaotambua. Leo ni wangapi wanawapongeza watoto wakamsahau yule aliyomtengeza mtoto? Kwa hiyo zaka tuwapeni wale wanaostahiki. Usitahadhari kutoa zaka yako kuwapelekea mayatima. Tahadhari kutoa zaka yako kuwapelekea wajane kama wajane. Ni mjane na ni maskini sawa, ni mjane ni fakiri sawa, ni mjane ana deni sawa. Hupewa kwa hizi sifa, hupewa kwa hizi sifa. Mayatima wana fungu lao kama la uyatima, na zaka zina watu wake kama zaka. Hukumu ya suala la pili hapa liloulizwa ni kwamba maskini hana uwezo wa kutoa zaka za fitri, itakuwa vipi saumu yake? Huyu maskini katika kama madamu mtu hana chakula yeye, hana cha kuvaa, hana pa kukaa, hana cha kuweza kukiuza ambacho ni cha ziada, husamehewa ikiwa siku ile ya Idi. Hana, ni kweli maskini hamiliki chochote, atasamehewa. Hana, ni maskini hamiliki chochote, atasaidiwa. Suala alouliza, je, yafaa kuoa wake wawili ukaweka miji tofauti tofauti? Ni makubaliano wewe na wale wake. Hata ukaoa wake wanne, mmoja Maka, mmoja Madina, mmoja Tarimu, mmoja Mombasa, sawa, hakuna makosa. Umeoa wake wanne, mmoja yuko zake Mombasa, mmoja yuko zake Maka, mmoja yuko Madina, mmoja yuko zake popote pale utakapo, si makosa, ni makubaliano wewe na wale wake zako. Kuna mambo katika ndoa tumeatiwa huri, kuna mambo katika ndoa tumeatiwa makubaliano yetu, hatukubanwa. Kuna na mambo sharia imeshazungumza lazima yawe hivi, lakini kuna mambo twafaa kukubaliana na ndio ndoa itakwenda. Ndoa bila kukubaliana na kuridhiana na kuangusha baadhi ya haki haitoweza kwenda. Mume akashikilia pale atakapo, hii ni haki yangu. Mke akashikilia atakapo, hii ni haki yangu. Haitotoboa ndoa hiyo, haitotoboa ndoa hiyo. Kwa hiyo ni makubaliano baina ya mume na mke. Mke kabla hajaolewa, utanieka wapi? Awe keti huko huko Ulaya, awe keti huko huko Amerika, awe keti huko huko Kenya. Mimi nataka kuketi na mume wangu Nyankurete. Makubaliano kabla hamujaoana, mwafaa kuwekeana sharti ambazo kwamba sharti kama zile zitakuwa ni min muqtadhati al-aqdi, ni katika mambo yenye kujenga ile ndoa. Sharti ambazo hazifai, usiniolelee mimi, sitokubali ukioa mwingine. Hizi ni sharti hazina umuhimu na hazilazimu kutekeleza, wala haambiwi mume amevunda ahadi kwamba alikukubalia kwamba hatooa mwingine, Hata hatofikiria kuwa mwingine. Haya yote amekupumbaza tu, amekuliwaza tu, amekuondosha ndiani. Lakini mimi usinisafirishe hapa, uniate hapa hapa mjini kwetu Mombasa, sitokubali kupelekwa mji mwingine. Haya ni katika min muqtadhati al-aqdi, haya na neno. Suala jingine ameuliza, amemwacha mke wake talaka mbili. Amemwacha mke wake talaka mbili, na maana bado talaka moja, afaa kumregelea maadamu hajamaliza eda. Je, afaa kumtamani mke wake kwa tendo la ndoa? Naam, afaa, kwa sababu huyu bado ni mke wake, huyu bado ni mke wake. Waruhusiwa kuzungumza, waruhusiwa kupigiana simu, ila hawaruhusiwi kufanya tendo la ndoa kwa mazungumzo, hawaruhusiwi kufanya tendo la ndoa live. Kuzungumza wafaa, na waweza kumuita, habari gani mke wangu, huna neno, ingawa ni mtalaka, lakini ni hukumu ya mke wake. Manake haimaanishi akikwambia habari yangu mke wangu ashakurudia, la, yamaanisha habari yangu mke wangu ambaye kwamba wewe uko katika talaka yangu au uko kwenye eda langu, kwa sababu lazima amlishe kama anavolisha mke, amvalishe kama anavomvalisha mke, amuweke kwenye nyumba kama anavomweka mke. Kumtamani aweza kumtamani saa zote, akawa humtamani, humfikiria, humwaza, ila hawawezi kufanya tendo la ndoa kwa maneno wala kwa kitendo, ila baada ya kumwambia nimekuregelea, short and clear, nimekuregelea, sitaki kuregelewa, sikubali kuregelewa. Akubali, atake, asitake, hayo masala mbali, ni maelewano baina ya mume na mke. Lakini mume akishakumwambia mke nimekuregelea, asharudi kwenye ile ndoa. Kukubali aje nyumbani au wewe wende nyumbani, hayo masala jua ni nyinyi namna gani mutaketi, namna gani mutaraiana, namna gani mutastulhiana mpaka murudi muwe kitu kimoja. Suala nyingine asema wameswali tarawehe wakaswali na witri msikiti hono hono, wameswali tarawehe wakimaliza wakaswali witri, kisha kukalaliwa kukainukiwa kukaswaliwa tahajudi. Imamu hoyo hoyo alioswalisha tarawehe na witri akaswali tena witri. Je, yafaa kumfuata? Kufaa yafaa, lakini ile witri haiswihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la witrani fi lailin, haiswihi witri mbili katika usiku mmoja. Witri lazima iwe ni moja. Tukaelezea kwamba maadamu mwataka tena kuswali witri, kabla hamujaswali tahajudi au katikati ya tahajudi, swalini tena witri. Ile witri itavunda witri, kisha mtakuwa nyinyi kama hamujaswali witri, mwishowe wa kumaliza tahajudi zenu mtakuja kuhatimisha kwa swala ya witri. Vunda witri kwa witri, yani swali witri, kisha ukisha kuswali tena witri ya pili, Mtume swalla sallam atuambia la witrani, haiswihi, si madhambi, haiswihi, na maana kama hujaswali, baadaye utakuja kuswali kuhitimisha. Sasa ile witri ya tatu ndio itakuwa ndio witri. Suala jingine hapa alouliza asema kwamba yeye alikuwa yuaishi nje na amefanya kazi akakusanya mali akakusanya pesa, kwamba ana mradi fulani ataka kuufanya. Sawa ule mradi iwe ni kuoa, sawa ule mradi ni kujenga nyumba, sawa ule mradi ni kufanya jambo lolote, lakini yeye amejitahidi kukusanya zile pesa ili aje kufanya mradi. Akaketi miaka mitatu yeye hukusanya zile pesa. Je, pesa kama zile za lazimu kutolea zaka? Naam, maadamu ni zako. Kama ulikuwa umenena hizi pesa ni za mayatima, tungesema hazina zaka. Hizi pesa ni za maskini, zote ni za maskini, hazina zaka. Hizi pesa ni za wajane, lakini hizi pesa ni zangu, nataka kufanyia jambo. Hata nataka kwenda hija. Kuna watu walikuwa wameweka pesa atakwenda hija, mwaka jana corona, mwaka hunu corona, inshallah ishe, inshallah ya Rabbi iondoke. Mwaka hunu corona hakuwahi kwenda. Zile pesa tutakwambia kuanzia mwaka jana umeziweka, ikifika mwaka hunu wakati wa hija lazima uzitolee zaka zikiwa zimefika kiwango za kutolewa zaka, na bila shaka kwa sababu hija ni kiwango chake ni kikubwa. Zaka kwetu Kenya takriban ni 47,000 au 50,000. Ukiwa nazo lazima utoe zaka. Naam, kama kuna suala jingine. Suala hapa limeulizwa hukumu ya mtu kufungukwa na hijabu ndani ya swala, nyele zikatoka nje, ima imefungukwa au nyele zimetoka nje.
Katika sharuti za swala ambazo ni 8, wengine wamesema ni 10, moja wao satrul aura, ni kustiri tupu. Tupu ni upungufu. Tupu ni ma yajibu satruha wa yahrumu nadharuha, kila kitu ambacho kwamba ni haramu kukiona na ni lazima kukistiri ndo chaitwa tupu. Na tupu ni upungufu, yani mtu akiwa tupu manake amepungua. Na tupu za tofautiana baina ya mwanamume na mwanamke, na yatafautiana mwanamume akiwa na wanawake gani na mwanamke akiwa na wanaume gani. Yaweza kuwa kwa mwanamume huyu hii ni tupu, kwa mwanamume huyu hii si tupu. Mwanamke tupu yake akiwa mbele za maajinabii, yani ajinabii ni kila mwanamume anayefaa kukuoa, ataka hataki, hayo masala mbali, lakini suala afaa kukuoa hafai. Mwanamume yoyote anayefaa kukuoa hafai kukuona kitu chochote ila uso ukiwa hauna pambo na vitanga vya mikono miwili ikiwa havina pambo. Narudia tena, mwanamume yoyote anayefaa kukuoa wewe mwanamke, masala ya kutaka hakutaki, masala ya kupenda hakupendi, masala yawezekana haiwezekani, sharia haikuangalia hapo. Sharia imeangalia aweza kukuoa au hawezi. Mathalan, mimi mwanamke hanihusu be wala te, mwanamke mwenyewe ana miaka 100, bila shaka, bila shaka si kufuru wala si kiburi, simtamani mwanamke kama huyo. Mwanamke ana miaka 100, lakini je, sharia imeniruhusu kumuoa? Haikuniruhusu? Imeniruhusu. Maadamu imeniruhusu, yule mwanamke hafai kunitokea mimi ila kwa uso wake. Nafaa kumuona ikiwa uso tu uko wazi, lakini hauna pambo, na vitanga vya mikono vikiwa havina pambo. Isokuwa vitu hivyo viwili ni haramu. Na uso ukiwa na pambo na vitanga vikiwa na hina au piko au rangi ya kucha ni haramu kumuona, ni haramu, ni haramu. Kila zikionekana, we mwanamke wapata dhambi. Mwanamke yoyote atakayekutoka njiani, barabarani, atakayekukaa dukani, ametia wanja, kila mwanamume amuonaye yule mwanamke wapata madhambi. Ametia lipstick, ametia lip shiner, ametia sijui foundation, ametia hina. Kila mwanamume aionao ile hina, chukua wewe, dhambi hiyo automatically, bonus ya dhambi, bonus, bonus. Kila ndia upitao na kila atakayekusifu, hina imependeza, hina imepasha, hina sijui imenini, dhambi. Sasa hini ni tupu kwa mwanamke, kwa wanaume waliokuwa ajnabii. Mwanamke kwa wanaume ambayo ni maharimu zake. Ni nini maana maharimu? Ni kila mwanamume ambaye hafai kukuoa, babako, mtoto wako, ndugu yako wa kwa baba na mama, ndugu yako wa kwa baba tu, ndugu yako kwa mama tu, mjombako na ami yako. Ami sio yeye na babako ni first cousin, wala sio na mamako first, ni yeye na babako ni ndugu tu, yeye na mamako ni ndugu tu. Mwanamume yote yeye na babako ni ndugu tu, yeye na mamako ni ndugu tu. Huyu mmoja aitwa ami, mmoja aitwa mjomba. Hawa wafaa kukuona ma baina, isokuwa baina kitovu na kifua. Wengine wakwambia kitovu na magoti, lakini ni kifua pia. Kifua na magoti hawafai kukuona, manake kifua cha mwanamke ni uchi. Mwanamke mbele ya wanawake ni hivyo hivyo, ila ikiwa wale wanawake waogopewa fitna, ni wanawake wana maradhi mabaya, ni wanawake watamani wanawake wenzao, lazima ajistiri. Mwanamke ndani ya swala, jamiu badaniha, ni mwili mzima haufai kuonekana, illa alwajha, isokuwa uso, walkafaini, na zitanga. Na wanawake watahadhari, wanawake wengi wakiswali wavaa nguo ndefu, ona kama hii ndefu, lakini akiinua mikono hii inaonekana. Hichi kikionekana hichi, mwanamke hichi hakifai kuonekana. Tazama vizuri mwanamke, hichi hakifai kuonekana. Hichi ile nguo ukifanya hivi, tumeambiwa wankishafu aura katika mambo yenye kubatilisha swala, wankishafu aura in lam tustar halan, kufunukwa na tupu. Tupu ni ile ambayo kwamba haifai kudhihiri kwenye swala. Hii nyele, wanawake wengine hufunga namna hii ni nyele, au wakafunga ule mtandio, nyele nyingine zimetoka kwa hapa. Nyele za mwanamke ni uchi katika swala. Mkili ni mrefu, ukidhihiri swala imebatilika, isipofinikwa hapo kwa hapo. Nini maana halan? Yani kidasturi, kimila, kikawaida, Ni muda gani mtu ambao kwamba waambiwa imeketi sana? Ikiwa imeketi sana, khalas, swala imeshabatilika. Kwa hiyo ile hijabu ikimwanguka, ile buibui likimwanguka, ile nguo ikapanda, isipoteremshwa hapo hapo, swala imeshabatilika, ni lazima aanze tena mwanzo. Kwa hiyo hijabu ikikufunguka, mtandio ukakufunguka, nguo ikapanda namna hii, ndio ukaona wanawake wengine nguo zao hapa wametia clip hapa, ile nguo baina hapa na hapa ina clip namna hii, yani hata akifanya hivi haiteremki, yabaki hapa kusudi. Au vaa socks, vaa gloves ziwe ndefu, angalau hata hii nguo ikishuka kuna gloves. Manake huu muundi mpaka hapa ni aura, ni tupu. Hii hapa shingo ni aura. Na katika matatizo wanawake utaona hawakuvaa ninja, amepita mbele za wanaume, aona haya kuonekana uso, akatukua ile nguo, yeye ametukua ile nguo akaipandisha kitwani, usoni, amefinika uso lakini shingo wazi. Uso si tupu, wamekhtalifiana wanazuoni, lakini shingo wanazuoni wote wamekubaliana ni tupu. Wanazuoni wamekubaliana wote, shingo ni tupu, haifai mwanamke aonekane shingo, ni haramu. Na utakuta wanawake wengi wamekuja mazishini, wanaume tele, ndo anapandisha ile nguo kwenye uso akaata shingo wazi. Ya abla, haifanywi namna hiyo. Akaonekana pengine mpaka mpasuko wa kifua, mpaka mpasuko wa kuja kwenye kifua chake, ikawa jaibu hii ikawa yaonekana. Kwa hiyo mwanamke ikifunukwa ile tupu, swala yake hubatilika, ila akiisitiri hapo hapo, akiisitiri hapo hapo husameheka hapo hapo. Akiisitiri, umefunuka, ulikuwa wataka kuteremka, mtandio akauzuilia. Kuweni makini dada zangu. Ndio kaona nguo nyingine za kuswalia zina kama mpira hapa, wavika ikabakia sehemu ndogo tu ili nyele zisiingie ndani. Usifinike kabisa hili paa la uso ukafanya namna hii, haifai. Lakini wacha sehemu ndogo tosha hii ya kusujudia, na uzuri ikiwa namna hii ni sawa, lakini hakikisha kuna watu wengine mashallah nyele tele paka huku wana nyele, huambiwi hizi uzistiri, lakini hizi zinaoanza hapa, hizi zinaoanza hapa kwenye mimanabiti sha'ri ras, hapa muqaddam ras fi nasia hapa, kawaida nyele zaanza kuwata hapa, maana kuna wengine wana airport nyele huanza huku, wana airport kichwani hapa kote wazi hapa. Hii huangalia kawaida nyele huanza wapi? Pale ambapo kwamba nyele huanza ndipo patakiwa mwanamke aanze kusitiri. Kuweni makini wanawake, haswa nguo ya mkono, haswa nguo ya mkono jamanini. Wanawake wengi swala zao haswa ukiswali kwa leso, pengine huinua hii saidi hunu muundi wote mwenyewe hutakuinua, basi tia mikono ndani kwa ndani ya leso, vijileso vifupi vafika hapa. Akifanya hivi huku kwaonekana, haifai, swala hubatilika. Suala la pili ameuliza, je, kijana ambaye hajabalighi aweza kuswalisha swala ya faradhi ikiwa ni mumayiz? Mumayiz ni mtoto ambaye kwamba yaakulu wahdahu, anakula peke yake, wayashrabu wahdahu, na anakunywa peke yake, wayastanji wahdahu, anajitahirisha akiingia choni peke yake, wayarifu alkhitaba wayarudda aljawaba, na ukimwambia jambo atajibu lile lile ulilomwambia. Ukimwambia we jina lako nani, atakwambia sio we jina lako nani, nenda Lamu. Huyu bado. Lakini ukimwambia wewe nani, ajua umemkusudia suala gani, atajibu lile suala kwa lile ulomuulizia. Huyu aitwa mumayiz. Muhimu siku hizi ndugu zangu, kumekuwa sana watu maimamu huangalia anayekuwa ni hodari kusoma Qurani, ndio kitu kizuri, lakini ni kizuri zaidi awe aijua ile swala. Ile swala aijua vizuri, yani ajua arkanu swala, ajua nguzo za swala, ajua shurutu swala, ajua arkanu lwudhu, ajua sunanu lwudhu, ajua nawaqidhu lwudhu, ajua mubtilatu lwudhu, ajua mubtilatu swala, mambo yenye kubatilisha swala ni yapi, mambo ambayo kwamba ni sunna kusujudu sijda sahau kwa anayeswali ni yapi. Maimamu wingi wanajua kusoma Qur'ani vizuri, mashallah, Mungu awabarikie, Mungu awazidishie, lakini wakipatikana na tatizo ndani ya swala hawajui ni njia gani wataweza kulitatua. Ni muhimu wale walioko wanaoswalisha waielewe ile swala, ni jukumu, kwa maana aelewe Nguzo za swala, hini ni nguzo au si nguzo, hini ni sunna au si sunna, hini ni makruhati sala, je, hini ni mubtilatu sala, inabatilisha swala. Aelewe kila kitu, awe na details kuhusu mlango wa swala. Na huyu ndiye anayetakiwa katika ile hadithi aliyosema ya ummul qaumu, anawakuwa imamu wa watu, aqra'uhum likitabillah, anaelewa zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana kufahamu mlango wa swala ulivyoelezewa ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala jingine, baba amefariki, mama akakataza yale mali, akawa ameyakataza kwa manufaa yake yeye. Je, yafaa? Jamanini, mtu akifariki mali yake ni lazima yapigwe ndiki, yani yagawanywe kwa mujibu wa sharia au kwa makubaliano wao watakaokubaliana. Hayafai kunufaika wengine, wengine wakawa watanyanyasika katika yale mali. Narudia, mtu yoyote akifariki, ni mume au ni mke, ameacha watoto, haifai mmoja wao, mume kuyazuilia yale mali au mke kuyazuilia yale mali, akawa atanufaika nayo ni yeye kuliko wale watoto. Na wengine wakazidisha la zaidi, wakawa wao watawanufaisha watoto wa kambo. Mimi badala mali ya mke wangu ameniatia watoto wake, mali yale yatatumika na mke mwingine pengine aliyoko na watoto wake, haifai, ni haramu. Au mke mmefariki, mimi mke wangu mali yangu badala kuwanufaika watoto wangu awanufaishe watoto wake wa mume mwingine, ni haramu, haifai, ni dhulma, ni unyanyasaji, atakwenda kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu akifa ni muhimu yale mali yagawanywe, ima kwa mujibu wa mirathi au kwa maafikiano watakao kuafikiana na kukubaliana wale wenye kurithi. Hatufai kumuingiza asiyomo, huyu lakini alikimsaidia sana baba, huyu alikuwa karibu sana na baba. La, hoyo hafai kugawanyiwa. Mwanzo tujigawanyie sisi, kisha tuangalie tutampa kitu gani, lakini hatuwezi kumtia katika haya mali. Suala jingine alouliza ni mtu ameweka pesa zake benki, wamekubaliana kwamba baada ya muda fulani kuna interest wamuongezea. Je, hii ni interest itakuwa lazima itolee zaka? Kwanza kabla wewe kuuliza ni lazima itolee zaka, uliza yafaa wewe kutaka interest katika yale mali? Wewe umetoa shilingi 100, makubaliano yenu wakupe 100, wakupe 1000 kila baada ya mwaka. Kwa lipi wakupe 1000? Au wataifanyia biashara. Biashara ni lazima makubaliano yawe mawili, ala anna ribha wal khusran bainahuma, tukipata faida baina yetu sisi na tukipata hasara tutagawanya pia. Hakuna benki, hakuna mtu aekao mali benki akawa na agreement ya kuwa na hasara benki itamgawanyia. Benki hukugawanyia faida tu, hakuna muamala ono. Lazima benki ikipata faida na wewe upate, benki ikipata hasara na wewe upate. Hapo ndio sawa. Pili, yale mali yako henda yakakopeshwa watu riba, ndio pale ukaengezewa. Pale ukaengezewa wewe ni riba iliyopatikana kwa wengine na wewe ukapewa chochote. Kwa hiyo kwanza hufai kutukua ile interest, hufai kuweka akaunti ya kupata interest, hufai. Wewe weka saving peke yake, na wakikupa si yako ile interest, itukue uitumie katika masalihi almuslimina. Angalia nani walioko hospitali, nenda kama uko Mombasa, nenda Coast General, wagonjwa gani hawajaweza kulipia bili, walipie. Wewe usina haja tena kwenda kumwangalia mgonjwa, bwana kuna mgonjwa hapa bado hajalipiwa bili. Sio alioko mochari, alioko kitandani. Kuna mtu atakufanya operesheni hana uweza, kuna mtu atakununuliwa madawa hana uweza, kuna walimu wa madrasa walipie nyumba, kuna fukua visima, kuna mahala kuhitajika visima, kuna mahala kuhitajika kutengezwa barabara, kutiwa taa za barabarani, kuna mahala watu kupita barabara, kabro zimevunjika vunjika, sewage zimeharibika, zipanue, zitengeze kwa uzuri, uondoshe watu kero njiani. Zile pesa za interest zatumiwa katika masalihi ama, mambo ambayo kwamba ni ya community, hufai kuzitukua wewe. Naam. Suala jingine Ni malalamiko, si suala. Asema ukhti yetu kwamba masikitiko makubwa, utakuta kuna wanawake si Waislamu, wakatokea watu ambao kwamba ni Waislamu na pengine ni sisi mashehe alivyosema wazi, na utakuta sengine ni maustadhi, wakaja wakamuoa huyu mwanamke, mwanzo wakamfanyafanya mpaka akasilimu, akamtiatia mpaka akakubali aolewe, lakini kumbe hakumuoa lillahi taala, amemuoa kwa lengo lake. Baada ya kumuoa amembadilikia, amemwacha. Utakuta wanawake wengine huwa ndio sababu ya kurudi katika ile dini aliyokuweko. Kwanza tutakwambia wewe utakaye kusilimu, ndugu yangu usokuwa Muislamu, silimu kwa ajili ya Uislamu, usisilimu kwa ajili ya fulani, kwa sababu Uislamu wangu hautokunufaisha wewe, Uislamu wako ndio utakunufaisha wewe. Kwa hiyo wewe silimu kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Uelekee kwake yeye tu, uwekelee kwake yeye tu. Waqul aslamtu wajhiya lillah, aslamtu wajhiya, nimesalimisha matendo yangu yote, mwelekeo wangu wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Silimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usisilimu kwa ajili fulani amenisilimisha. Na ikiwa yeye amekuata, usimuate Mungu. Unajua ukiacha Uislamu hukumwacha yeye, umemwacha Mungu. Yeye alipokutia kwenye Uislamu amekupeleka kwa Mungu. Yatakiwa wewe ilikuwa muktadha alhali umwambie asante bwana, ikiwa unataka kubaki na mimi sasa bakia, ikiwa hutaki pia nakushukuru kuwa umenileta kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwape kisa kimoja. Kulikuwa kuna barobaro yuwampenda msichana, yuwampenda mapenzi ya kisawasawa. Lakini yule msichana ilikuwa ni msichana mwema, ni mcha Mungu. Yule msichana akajua kwamba huyu barobaro anipenda. Akamwambia, mimi niko tayari kuwa na wewe, lakini kwa sharti moja. Uje hapa jirani kwetu kuna msikiti. Kila siku alfajiri usikosekane, imamu akisema istau uko nyuma yake. Adhuhuri akisema istau ushasimama. Alasiri akisema istau uko, yani upate takbiratul ihrami swala zote tano kwa muda wa siku 40, usikose. Ukikamilisha siku 40, hayo ndio itakuwa mahari yangu ushanipa, ndo nioe. Taki tena kitu. Ule barobaro kwa kuwapenda kweli kweli akaja msikitini. Akawa imamu, hakuyakimiwa yeye tayari ashasimama. Hakuyakimiwa swala alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 30, siku ya 39, siku ya 40. Ule msichana yuamuona kila siku amepitisha 41, 42, 50, 90, 100, 200. Ule msichana akamtumia salamu, ni vipi maagano yetu? Akamwambia ahsanta. Nilikuwa naona ulimwenguni hakuna kitu kinachostahiki kupendwa ila ni wewe, lakini nimempata Allah, naona ni haki ya kumpenda kushinda kitu chochote. Nimemwona yeye ni tamu, ni mzuri, ni raha, ni furaha, ni pumbao kushinda kitu chochote. Huyo aliswali kwa ajili ya mwanamke, lakini Mtume swalla sallam atuambia mwenye kuswali nyuma ya imamu akapata takbiratul ihrami kwa muda wa siku 40, basi Mwenyezi Mungu humwandikia baraatani, baraatun minan nifaqi, hawi mnafiki kwa Mungu. Kwa waja waweza kuwa, manake waja ukitoka kwenye chama ukaenda kwenye chama uambie ule ni mnafiki, msaliti. Kwa Mungu ni kuwata dini au ni kuwa kwenye dini kwa matendo, lakini moyo wako huipendi ile dini, hawi mnafiki kwa Mungu. Na la pili, wa baraatun minan nar, haingii motoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake ataepuka madhambi. Kwa hiyo wewe ukhti yangu ulotongozwa na Muislamu na ustadhi na shekhe, ulikuwa si Muislamu ukaingia katika Uislamu, jitahidi ujue mwenye hiyo dini. Kwani mtu akakualika State House akakupeleka mpaka kwa rais, kisha akakimbia yeye, lakini wewe uko na rais, utalalamika mbunge gani ule amenileta hapa na rais amekwambia karibu. Walillahi almathalul ala. Hoyo amekuchukua mpaka State House, amekupeleka kwa rais, rais amekwambia karibu, akaenda zake nenda zake, mimi nikishampata rais. Wewe umekuwa kwa Mungu, shukuru, alhamdulillah, niko kwa Allah. Haya, lakini hakuwa mume. Wewe hoyo ulompata ni zaidi ya kila kitu. Lau wangejua. Hata nakumbuka siku moja Mtu alisilimu msikitini kwangu, kisha akaniambia, Ustadh, siuambie watu wanisaidie. Nikamwambia wewe ulikuwa stahiki ulipe, ungejua fadhila za faida ya wewe kitu ulichokipata wewe hivi sasa, umepata dini ya Allah, lakini bure. Kwa nini utake usaidiwe? Si vibaya, lakini kuna watu wamekoteza shere huja msikitini. Mmoja aliwahi kurekodiwa, amekwenda msikiti karibu 7, kila msikiti anaenda kusilimu, mpaka ilipoonekana kwenye Facebook jamaa akamshika akamtia kichapo, wewe unataka kusilimu mara ngapi? Wewe kila ukisilimishwa usilimiki tu, ngoja sasa tukuoneshe kusilimu. Kumbe alikuwa afanya biashara. Kwa hiyo lao wangeyua wale waliosilimu kitu walichokipata, hawangewalaumu wale waliosilimisha waliowatendea, bali angekuwa siku zote daiman abada, kila siku milele yuwamshukuru akimwambia jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akufungulie, Mwenyezi Mungu akuzidishie, umenifikisha mahala ambako sijui ingefika vipi lao si wewe kunitia katika Uislamu. Na wewe mwenye kusilimisha watu kwa ajili ya kumuonja, usifanye tabia hiyo. Mwenye kuoa watu kwa ajili wataka kuonja, inna Allaha yakrahu adhawaqina. Mtume swalla sallam, au katika riwaya Sayyidina Ali bin Abi Talib, katika baadhi ya athar imekuja kwamba Mwenyezi Mungu achukia adhawaqina, vionja mto. Leo ameoa huyu amwache, kesho aoa haswa kwa ajili ya kuacha, ngoja sasa nioe kabila hii, ngoja sasa nioe type hii, ngoja nioe mweupe, ngoja nioe mweusi, ngoja nioe mrefu, ngoja nioe mfupi. Apenda huyu atukiwa, asione ni fahari kusema mimi nimeoa sana. Uyue watukiwa wewe, huko kuoa sana si fahari, si fahari kutezea binti za watu. Na mara nyingi watu kama hawa wanapowatwa binti zao huwa wakali. Wao huwata binti za watu hawajali, lakini wao wakiwatiwa binti zao, hey, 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 hey. Taqumu dunya wala mtaqud, dunia husimama na haikai. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika min alkhairi, wapendelee watu yapendelea wewe. Kama we hupendi mabinti zako wawatwe, na wewe usiwate mabinti za watu. Hupendi binti zako watezewe, usitezee binti za watu. Kwa hiyo wewe unayewasilimisha watu kwa ajili ya kuoa, kwa ajili ya kuoa na kumwacha, usifanye tabia hiyo. Oa, pangine baadaye ulitarajia kuna mambo fulani utayapata ni mazuri. Wajua ndoa ni kuridhiana. Mimi naweza kuoa mwanamke kutarajia kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa, na yeye aweza kuolewa na mimi kutarajia kuna kadhaa kadhaa, baadaye akakwambia la, mimi pole, samahani, sikutarajia kwamba nitapata mambo kama haya, sikutarajia nitakukuta na hali kama hini, utanisamehe, tusameheane, ahlan wa sahlan, hakuna matatizo. Naam. Suala hapa limeulizwa, mtu kama yuwasoma Qur'ani, ndani ya Qur'ani kuna viswa, ndani ya Qur'ani kuna maelezo, ndani ya Qur'ani kuna mawaidha, ndani ya Qur'ani kuna maamrisho, ndani ya Qur'ani kuna makatazo, ndani ya Qur'ani kuna aya za rahma, ndani ya Qur'ani kuna aya za adhabu. Je, ukisoma aya ya rahma ni wafaa kuomba dua? Mathalan, wa rahmati wasi'at kulla shay, yatakiwa usome Allahumma arhamni birahmatika alwasi'a, e Mola nirehemu mimi na mimi katika hiyo rehema yako kunjufu. Umesoma aya adhabi usibu, Allahumma ajirna min adhabika. Umetaja moto, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna min sakhatika, Allahumma qina adhabaka. Ukipita aya ya rahma muombe Mwenyezi Mungu. Umepita aya elezea pepo, muombe Mungu akuingize kwenye pepo. Aya ya moto, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na moto. Kadhalika umetaja mitume, yafaa kusema alayhi salatu wassalam, yafaa, yafaa, si makosa, yafaa. Kwa hiyo ikiwa kuna aya ya kuomba, wafaa kuomba, wafaa kuikariri ile aya. Mathalan Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Na wewe omba rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Umesoma ni aya, kisha na wewe omba rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman mpaka mwisho. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin, na wewe sema rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Ukisoma aya ya rahma, muombe Mwenyezi Mungu akurehemu. Ukisoma aya ya adhabu, muombe Mwenyezi Mungu akuepushie na adhabu. Na Mtume ndo alikuwa akifanya namna hiyo, hapiti aya ya rahma ila akiomba, hapiti aya ya adhabu ila akijilinda na ile adhabu. Suala jingine hapa liloulizwa, je, yafaa kuswali nyuma ya imamu unayemjua imamu huyu ni muasi, anaasi Mwenyezi Mungu, wafaa kuswali nyuma yake? Kufaa yafaa, lakini na wewe imamu asi, hela wata hayo maasia. Wewe imamu uliokuwa asi, hebu wata hayo maasia. Wewe imamu uliokuwa asi, wata hayo maasia. Yafaa lakini kuswali, kwa sababu maasia yamhusu yeye, hayakuhusu wewe. Ni uzuri kuswali kwenye imamu mcha Mungu, lakini imamu ana maasia, maasia yanamhusu yeye, wewe swali tu nyuma yake. Sahaba mtukufu Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, alituwekea kaida akatwambia, sallu waraa kulli fajirin wa fasiqin, swalini tu, ufasiki wake utamhusu yeye na ule nini yake utamhusu yeye. Suala jingine huyu asema je, yafaa kuwasaidia mayatima kupokea msaada katika organization zisizokuwa za Kiislamu? Hata mtu mzima yafaa kumsaidia. Ukiwa una msaada wewe, hata mimi nipa. Hatukukatazwa si kupokea msaada kwa asokuwa Muislamu. Yani Muislamu atakusaidia, bismillah, tafadhal. Mtume swalla sallam alinena kweli, inna la nasta'inu bimushrikin, katika vita. Vita hatufai kusaidiana naye, lakini asokuwa Muislamu ataka kutusaidia mayatima, ataka kutujengea nyumba, ataka kutujengea, hakuna, hatujakatazwa sisi, hatujakatazwa. Muislamu asokuwa Muislamu ataka kukupeleka kutibu, bismillah. Ataka kukujengea nyumba, bismillah. Ataka kukununulia gari, bismillah. Sasa ikiwa ho Muislamu haai kukusaidia, si afadhali ho asokuwa Muislamu akusaidie? Hena hapa ndio masala watu wengine wakali, futari ya fulani hiyo futurishwa na ambaye si Muislamu, hafuturisha wewe. Kama wewe uliokuwa Muislamu utafuturisha Waislamu kila siku, asokuwa Muislamu atapata nafasi? Sasa wewe hufuturishi na yeye asifuturisha, watu wengine mahasidi. Wewe hutaki kufuturisha mtu, amejitokeza asokuwa Muislamu ataka kufuturisha watu, bismillah, tawakkal ala Allah, muate atufuturishe. Hey, wewe mkali hono wani, wewe usifuturishe, lakini muate mwingine afuturishe. Kwa hiyo asokuwa Muislamu afaa kusaidia mayatima, afaa kusaidia wajane, afaa kusaidia waloharibikiwa na mambo, afaa kusaidia wagonjwa. Pokea tu msaada, hakuna neno, madamu hauna sharti mbaya. Suala jingine ameuliza hapa, kulipa swala. Mtu adaiwa swala za nyuma siku nyingi, sasa afaa kulipa na kutia nia ya sunna? La, kama sunna zenyewe ni sunnatul wudhu sawa, ni tahiyatul masjidi sawa, ni istikhara sawa, lakini kama kablia na baadia la. Wewe ukimaliza adhuhuri swali tena adhuhuri kulipa, ukimaliza alasiri swali tena alasiri ya kulipa, au swali kwanza kabla kuswali kablia swali alasiri ya kulipa, kabla huja swali magharibi mwanzo swali magharibi ya kulipa. Namna hiyo hufai kunuilia kablia na baadia pamoja na swala faradhi. Suala jingine aliouliza mwanamke amekuja ugenini, mathalan katoka Dar es Salaam amekuja kuishi Mombasa, atapata vipi mchumba ikiwa anajifinika watu hawamuoni yuko vipi? Hapa kuna mambo mawili nataka niyazungumze. Jambo la kwanza, hajakatazwa mwanamke uso kuwa wazi, hajakatazwa, bora usiwe na pambo. Jambo la pili, ikiwa mwanamume haji kukutaka wewe, umeruhusiwa wewe kumtaka mwanamume. Kama mimi nimeruhusiwa na sharia, nikimuona mwanamke nimempenda, nimwambie dada, naomba kukuoa. Na wewe mwanamke umepewa ruhusa na sharia, ukimuona mwanamume umempenda, umwambie kaka, naomba unioe. Si madhambi, si makosa, si vibaya. Si madhambi, si makosa, si vibaya. Kwa hiyo tumia njia moja katika mbili.
Ima wewe umependa muombe, wala usione aibu, ni kuomba kheri. Waona mimi siwezi, manake wanawake kwenye kheri hawawezi, lakini kwenye shari waweza. Umeona mimi nitafanya namna mambo haya sitoweza, basi we hata uso wazi, hakuna tatizo. Lakini wa in yastafif, ukiwa utajizuilia usionekane, kheri yangu ikija nitakuja kuposwa na majilbabu yangu, na Mwenyezi Mungu atakuletea akuoe. Pengine lengo na madhumuni amependa uvaavo tu hayo majilbabu. Niwaambie wanawake, musisikie, hakuna mwanamume asofurahia mwanamke ajistiri, wallahi usisikie. Na ukimwona mwanamume raha yake mke wake asijistiri, mtilie shaka huyo mwanamume ana walakin. Lakini mwanamume yoyote hata asokuwa Muislamu, raha yake ni kumwona mke wake amejistiri akiwa nyumbani mada huru, lakini akiwa nje, akiwa kwa wanaume wengine amejikava. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba avutia kwa wanaume wengi sana. Wajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Hakuna kitu kinachompamba mwanamke kama kuwa na hishma, kuwa na haya, kuona aibu, ila kwa mambo ya kheri. Kuuliza dini haoni haya, kama hiyo kutaka mume haoni haya. Mume amempenda, bwana naomba unioe. Sawa, ataka kitu, naomba unioe, lakini sina chochote. Utanipa fanicha, utanipa nyumba, sawa. Naomba unioe, sitaki chochote, nataka tu kuolewa na wewe. Sawa, si aibu, si aibu. Na Mtume swalla sallam, ule mwanamke alokuja akataka kwake yeye, Mwenyezi Mungu hakumlaumu, ingawa aliambiwa khalisatan laka min dunil mu'minin, kuoa bila chochote ni wewe, mwingine lazima atoe mahari. Kwa maana lau mwanamke akakwambia mimi nataka unioe ustadhi, sitaki chochote, mimi nataka unioe shekhe, sitaki chochote, mimi nataka unioe ndugu yangu, sitaki chochote. Kweli hataki chochote, lakini lazima umpe chochote, hata kama ni 100 mpe, lazima utoe mahari. Naam. Suala jingine alouliza asema, mimi nina kazi, nina kampuni, nina factory, nina duka, nikiweka familia yangu katika kazi yangu wataniharibia, lakini nikiandika watu wasokuwa familia yangu wataiheshimu kazi, wataitunga kazi, wataijali kazi. Je, ni sawa kufanya hivyo? Hapa kuna mambo mawili. Kuna kwanza kuijua, ikiwa ile familia hawaijui ile kazi ile. Mathalan wewe kazi yako ya kuuza Windows, mambo ya makompyuta, hakuna ndugu yako hata mmoja ajua mambo ya kompyuta. Hapa bila shaka utataka wafanyikazi ambao kwamba wameisomea ile kazi. Utatukua ndugu zako watauza nini ajaye? Kaka, brother, sister, hii simu operating system yake yafanya vipi? Ah, sijui, wewe nunua tu ukajaribu nyumbani. Haiendi mpaka kuoneshe yafanya hivi, yafanya hivi. Ukitaka kuiconnect, ukitaka kufungua Bluetooth, ukitaka kufungua Wi-Fi, ukitaka setting, ukitaka kufanya nini, ukitaka kupandisha volume. Shati umweke mtu ambaye kwamba amekuwa professional kwa ile kazi. Ikija masala haya, hii haina wasiwasi. Lakini suala lenye utata, ndugu yangu wajua, ajuavyo ndugu yangu ndivyo anajua huyu, lakini mi naogopa, sijamjaribu ndugu yangu, naogopa nikimweka ndugu yangu hatoithamini kazi. Usiogope wewe, weka imani kwa Mola wako, weka imani kwa ndugu yako, na inshallah atafanya sawa. Namwambie bwana, mimi niko tayari kukuandika kazi hapa, lakini kwa masharti. Andikia nani? Jamani, ni kuandikiana katika Uislamu haimaanishi kutoaminiana, yamaanisha kukubaliana kwamba ndivyo tulivyokubaliana na kuweza kuwa na mipaka fulani katika mambo fulani. Sisi Waislamu leo mimi nikaja kwako nikakwambia, ndugu yangu, ukhti yangu, naomba nikopeshe na mimi 100, ukanambia ndo tuandikishiane. Yani wewe huniamini mimi ustadhi wako? Huniamini mimi shekhe lako? Laka si mimi. Mwenyezi Mungu atuambia, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, tuandikiane. Ndivyo mipangilio ya Mungu, ndivyo alivyotaka Mungu, ndivyo alivyoeka Mungu, kusudi tusije tukasahau, tusije wakati tutataka kuvunja agreement, sije maona wewe si binadamu. La, tulikubaliana.
Wakati wowote umeniona mimi siko sawa, waweza kuniambia bwana basi kazi yangu. Na mimi wakati wowote kazi yako imenichosha, naweza kuambia bwana basi sitaki tena kazi. Kuandikiana ni kitu very important katika miamala tunayoamiliana. Kwa hiyo ikiwa maslahi ni kwamba hawajui hawa jamaa zako, hilo halina wasiwasi. La, ni uoga wa kuogopea jamaa zako, tutakwambia la, jaribu aqilha watawakkal, waeleze, andikia nani, wekiani agreement na bismillahi utawakkal. Na kwa baraka ya kuwa wewe watakuunga zao la ndugu zako, wataka kusimamia mambo ya ndugu zako, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri na atakupa mazuri katika nia yako insha Allah Taala. Suala jingine aliouliza huyu asema, je, yafaa kumchukua yatima ukamfanya ni mtoto wako? Asokuwa wako huwezi kumfanya wako. Kwanza haifai masala tabani. Tabani ni kuadapt, hairuhusiwi kuadapt. Wafaa kumlea ule yatima kama mtoto wako na zaidi ya mtoto wako, wafaa. Lakini kumfanya ni vipi? Maana yake kufuta jina la babake liwe ni la babako, kufuta familia ya babake iwe familia sasa ni yako, hii haifai. Lakini umfanye kama mtoto wako, hata kama atakuita baba, si umemlea? Lakini baadaye umweleze kwamba mimi ni baba wa kukulea, lakini wewe una baba wa kukuzaa, alifariki ukiwa mdogo, familia yako nkina fulani, mimi si familia yako, mimi nimekulea tu. Kwa hiyo ana khiari, akikuthamini kama mlezi sawa sawa, hakukuthamini wewe, inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin, Mwenyezi Mungu hayatupi malipo ya wale wenye kufanya mema. Suala la mwisho aeleza kwamba kuna msikiti watu wakimaliza kuswali faradhi, kila mtu uswali kwa kukaa, ile sunna, yani kutarakae, kila mmoja uswali kwa kukaa. Je, hii yafaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya faradhi ndo ametulazimisha, haifai kuswali kwa kukaa ila kwa asoweza kusimama. Ama swala ya sunna waweza kuswali kwa kukaa na hata kama wewe waweza kusimama, ila thawabu ya kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Thawabu ya kukaa ni nusu za thawabu za mwenye kusimama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.